Pole, malembe, pole, pole.
Hizi zinazoitwa be
Joshua Promise, mtoto wa neema.
au zinazoitwa kwaya au hawa wanaoitwa
Moto moko akotombolaka Jésus, mosantu aza elenge.
Salvador Marwani.
waimbaji.
Yuko wapi Yaya Eliza?
Je, wote hawa ni wasafi kweli mioyo au wanachofanya ni kazi yao ama ni ya shetani?
Namoni ya te.
Nani akeme haya? Nani aseme haya? Aliye tayari kwa lolote ili jina la Yesu lisiendelee kuchezewa. Mimi sitanyamaza, najua ninachukiwa
Ametupea neema duniani ili tuonyane sisi kwa sisi. Sasa kwa nini hakumfuata inbox umwambie?
na watu wengi
Mimi kwanza shida, ngoja tu nikwambie hapa, simjadili tu Godfray, hata akina Joshua, akina James, akina Baru na watu kadha wa kadha, wote mimi nawajadili hapa.
na wahubiri wengi, maaskofu wengi, wachungaji wengi,
Yaani yoyote unayejiita mwimbaji ambao unaishi maisha ya kipumbavu sana, mimi jua hii imekuhusu sana, hii imekuhusu sana hii.
hata nichukiwe, lakini bado sitanyamaza, wala sitanyamazishwa na yeyote kwa sababu yoyote. Je, hizi zinazoitwa bendi au zinazoitwa kwaya au hawa wanaoitwa waimbaji nafsi?
Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo.
Je, wote hawa ni wasafi kweli mioyo au wanachofanya ni kazi yao ama ni ya shetani?
Nimekujia na title ambayo inazungumzia kinachowafanya waimbaji wengi kupotea ni sifa,
Nani akemee haya? Nani aseme
kusifiwa sifiwa.
aliye tayari
Hicho kinawafanya waimbaji wengi kupotea.
kwa lolote
Na miongoni mwa klipu zote ambazo uliwahi kunisikia naongea vibaya kwa kukosa hekima, hii nitazungumza mambo ambayo yanayoendelea, mambo ambayo tunayaona. Kinachowafanya waimbaji kupotea ni sifa. Sasa tumenyamaza muda mrefu, lakini tukijaribu kuangalia tutoke na lipi, na tumeona shetani amejaribu kujiinua na kufikiria kwamba waongeaji hawapo. Mimi najiita ni mlinzi wa Mungu duniani. Kwa mujibu wa Biblia, anasema mwanadamu, nimekufanya kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo mimi ni mlinzi duniani. Popote ninapoona uovu, popote ninapoona ubaya, nitaongea. Popote ninapoona kasoro yoyote, nitaongea.
zinazoitwa kwaya
Na leo nakuja kujadili waimbaji.
wanaoitwa
Najua siku za nyuma nilijaribu kuwasifia sifia waimbaji kadha wa kadha, na nikasema ya kwamba wametenda wema mwingi, wameimba maneno mengi mazuri, lakini mimi ninaweza nikakusifia leo na nikakugeuka popote, kwa sababu Yesu yule yule aliyetembea na Petro vizuri ndiye tena aliyekuja kumuita Petro shetani. Yesu yule yule aliyetembea na Petro wakawa marafiki, ndiyo alimuita tena shetani. Zaidi ya yote, najadili haya sio kana kwamba nawachukia watu, Ninachukia mambo mnayo ya sapoti. Sasa niende kwanza kwenye Biblia. Nitawasomea nitakusomea maandiko mawili mfululizo. Nisome kitabu cha Tito. Nianze kwanza Rumi huyu, Rumi 2:24. Rumi 2:24. Anasema, soma kwenye Warumi 2:24. Kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa. Bwana asifiwe sana. Sasa nikakurukia Tito. Kamsome Tito 1:16. Anasema, wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Warumi kinatuambia, kwa maana neno la Mungu linatukanwa mbele ya mataifa kwa sababu ya matendo yetu, kwa sababu ya maisha yetu. Unajua, mmoja kati ya watu ambao wanajiachia na wanajalilishia kuwa na uhalali wa mambo kadha wa kadha ni waimbaji. Angalia kwenye uzinduzi aliyofanya mwimbaji wa gospel Godfray. Alifanya uzinduzi wa albumu yake ya Sauti ya Faraja. Mimi binafsi kwa ule wimbo niliupenda sana. Hata hapo nilimwandikia message nikamwambia, ndugu, mimi wimbo umenibariki mara zote, na hata ukipitia kwenye channel yake utakuta message yangu iko pale. Ila nilichoshangaa ni uzinduzi ulivyoendelea. Uzinduzi ulivyoendelea ambao aliufanya kijana Godfray, mimi uliniacha na simanzi. Nikasema, Mungu, kwa nini umeruhusu haya? Mungu, kwa nini umeruhusu jambo hili litokee? Mimi niseme ya kwamba unajua, wanafunzi walipokaa pamoja, Biblia inasema wala hakuna walioweza kushirikiana nao. Kwa nini? Kwa sababu hawakuendana kitabia, hawakuendana. Sasa watu ambao walialikwa na watu ambao walikuja kuja kufanya uzinduzi wa albamu ya kijana huyo walikuwa tu ni watu ambao ukiangalia unasema hawa wamekuja kwenye kilabu ama wamekuja. Na ngoja niwaonye pia nyie watu, mnaposikia mahali popote kwamba kuna kitu cha kiinjili, hebu jaribuni basi kuingia pale hata mkijisitiri, yani vaeni kama ambao japokuwa ni watu mnakaribia kuendana kwa upagani, lakini jaribu kwenda mahali pa Mungu, sio kwa heshima ya mtu, kwa ile heshima ya Mungu. Jaribu kuonesha utu, jaribu kuvaa vizuri, jaribu kujisitiri. Yani mimi nilisikitika sana hata nilipokuwa natizama na wanafunzi wa mtumishi fulani hapa, wakaniambia tu hivi ni nini? Nikasema hapana, hao watu shida hawajui roho gani iliyo nyuma. Mimi ngoja nikwambie. Hapana. Neno la Mungu linatukanwa ni kwa ajili yetu. Neno la Mungu linatukanwa ni kwa ajili yetu. Na zaidi ya yote tujaribu kuangalia moja kinachofanya wengi mpotee waimbaji ni sifa mnazosifiwa, sifa. Yaani tupo radhi tuwapokee watu wengi wa aina zote.
Tayari kwa lolote
Hapana. Sasa mimi nafikiri ubaya wowote nitakaouona nitazungumza. Na ninachotaka ujue ni kwamba heshima ya Mungu, heshima ya Mungu kabisa inategemeana na watumishi wa Mungu. Heshima ya Mungu inategemeana na sisi tunaomtaja Mungu, tunaishije mitahani. Usitegemei Mungu apate heshima wakati wewe unamdhalilisha katika maisha na matendo yako. Usitegemei hilo, maana utakachojua ni kwamba wewe unamrepresent Mungu hapa duniani. Kwa hiyo utakachokikosea wewe, atakayetukanwa sio wewe, ni Mungu. Kwa sababu tunajua ni kwamba mwanadamu hana lolote. Lolote unalolifanya binadamu, nyuma yako kuna nguvu inayokushawishi ufanye. Bwana asifiwe sana. Sasa nilisikitika nilipoona mabinti walipokuja wanajiachia. Mabinti wanajiachia, mimapaja yao meusi iko wazi. Yaani vifua viko wazi.
Uko kuvaa sasa misuruali imeshika makalio na wanamcha Mungu wao. Nini wanamcha Mungu? Wanamcha Mungu. Sasa Mungu hapana. Mimi katika Isaya 58:1 anasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu makosa yao na nyumba ya Israeli dhambi zao. Mimi nina imani ya kwamba Mungu ametupea neema duniani ili tuonyane sisi kwa sisi. Sasa kwa nini hakumfuata inbox umwambie? Mimi kwanza shida, ngoja tu nikwambie. Hapa simjadili tu Godfray, hata akina Joshua, akina James, akina Baru na watu kadha wa kadha, wote mimi nawajadili hapa. Yaani yoyote unayejiita mwimbaji ambao unaishi maisha ya kipumbavu sana, mimi jua hii imekuhusu sana, hii imekuhusu sana hii. Hapa mimi simjadili tu Godfray, namjadili Joshua, James, Baruani na vijana wengine, sijui huyu mwingine anaitwa sijui Bosi Samueli na watu wengine, mimi wote nawajadili hapa kwa kuwa nyie kwa ajili ya huduma zenu nyie mnavyoendelea mnasababisha Mungu atukanwe. Mungu anatukanwa ji. Some kitabu hapa. Mimi taongea vitu hadharani, taongea vitu hadharani nje. Badilikeni. Badilikeni. Badilikeni watu wa Mungu. La sivyo nafikiri tu hapana. Wagalatia 2 sura yake ya 11 hadi 14 anasema, Wagalatia 2:11 anasema, lakini Kefa alipokuja Antiokia nilishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao, akarudi nyuma, akajitenga huku akiwaogopa waliotahiriwa. Nao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba akachukuliwa na unafiki wao. Lakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nilimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi ya mataifa, wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi ya Wayahudi? Bwana asifiwe. Huyo hapa ni Paulo huyu. Paulo anaandika waraka kwa Wagalatia. Anawaambia kwamba Kefa alistahili kuhukumiwa waziwazi. Anasema yeye alishindana na Kefa. Sasa nyie najua kwa hekima yenu mlionayo mnasema kwamba hauwezi ukawazungumza wenzako mtandaoni. Mimi najua kitu kimoja. Maana wengi mnafanya vitu kwa ujeuri kwa kuwa hamuoni watu wa kuwazungumza. Na imekuwa too much, imezidi. Yaani popote tunapowaona waimbaji tunaona tu ni chukizo. Popote tunapowaona waimbaji tunaona ni kero. Yaani sasa Godfray, mimi na ujumbe kwa ajili yako. Godfray, na ujumbe kwa ajili yako. Na ujumbe kwa ajili yako. Kwa nini uchukuliane na watu wa mataifa? Kwa nini uchukuliane na watu ambao wanalita jina la Bwana bure? Je, ni wengi ndio unataka? Mimi ngoja nikwambie. Bora uwe mmoja lakini umesimama kwa haki. Bora uwe mmoja umesimama kwa haki. Lakini kitendo cha kualika watu wa aina zote ili mradi tu watu wawe wengi, hapana. Hata hiyo pesa yenyewe hata kama walitoa, siamini kama ilifika 2000 ama 3000. Kwa hiyo usije ukajitoa kwenye mstari wa Mungu. Usije ukajitoa mahali ambapo Mungu anataka kukupeleka kwa sababu ya sifa za hapa duniani. Najua uliwalika watu kadha wa kadha, uliwaita watu kadha wa kadha, lakini walichokuja kufanya, yani mimi mwenyewe nilishangaa nikasema, Mungu, kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Sasa Paulo alishindana na Kefa. Bwana Susana, Paulo alishindana na Kefa ambao wote ni wanafunzi wa Kristo. Nyie ambao mnasema kwamba huku hakunaga kubebana, mimi nishakwambia kama tu injili imepindishwa tu, kama namna ya kumwabudu Mungu imepindishwa, sisi tutashindana wazi. Tutashindana wazi. Mimi nitaongea wakati wowote. Endapo tu mnaingiza ujanja fulani, ujanja na ulaji kwenye nyimbo za injili. Akina James, akina Joshua, akina Baru, mimi nafikiri tutashindana sana.
Tutashindana sana, kwa sababu kinachostahili kabisa injili hii, lengo letu ni kuwaleta watu kwa Mungu. Kusomee maandiko hapa, kusomee maandiko Methali 17 mstari wa 11. Methali 17 mstari wa 11. Kwa nini unafoka? Kwa nini unaongea ongea tu kama, kwa nini unafoka? Ngoja nikusomee hapa. Methali 17:11 anasema, mtu mwovu hataki neno ila kuasi tu, kwa hiyo mjumbe mkali atatumwa kwake. Wanafikiri Mungu, ukiona wakina Musa walikuwa wapole, Mungu aliwatoa akina Musa katika wakati ule, maana alijua watu gani wanaendana nao. Na usione akina ulimwengu tumeinuka leo na kuzungumza, ni kwa sababu Mungu anaona kizazi tulicho nacho ni kiburi, kebeli na dharau, na kuona kwamba kila wanachokifanya ni chema, yawe maovu ni chema, yawe mazuri ni chema. Yani wao hawana na uwezo wa kutenganisha. Sasa mimi nafikiri kwamba mtu mwovu ndiye mnaofikiria ni uovu tu, lakini zaidi ya yote mjumbe mkali atatumwa kwenu na tayari ameshatumwa. Nachotaka kuambia, Mungu anatutaka tuwe na maisha tu fulani ambayo ataimidiwa kwa ajili ya sisi, ataimidiwa kwa ajili ya sisi. Sio tumtukanishe Mungu kwa sababu ya vitu vya hatari hatari. Mimi nilisikitika sana na kushangaa sana. Nilisikitika sana na kushangaa sana. Paulo anasema Kefa alistahili kuhukumiwa waziwazi. Paulo alishindana na Kefa. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie, kwenye maisha haya, waimbaji mmekuwa ni sababu ya Mungu kutukanwa. Waimbaji mnakuwa ni sababu ya Mungu. Yani chochote mnachokifanya, uvaaji wenu, uimbaji wenu, uchezaji wenu, yani haumpi Mungu utukufu kabisa kabisa. Sasa mimi niwaombe, badilikeni, badilikeni, badilikeni. Sasa kwa nini usimwambie kwa siri? Kwa nini usimwambie kwa siri? Nikusomea maandiko hapa. Mimi lolote ninaloliongea lipo kwenye Biblia bana. Mimi si kana kwamba ninazungumza kwangu. Mathayo 10 mstari wa ngapi? 27 hapa. Mathayo 10:27 anasema, liwaambialo ninyi katika giza lisemeni katika nuru, na mlisikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Hiyo nafikiri haina hata budi ya kutafsiri sana. Hiyo imejieleza. Mlisikialo kwa siri liongeni juu ya nyumba. Mimi nimekuja kwa nia ya kuwaonya. Walio wengi mmeelewa sifa. Mkiacha kufuatana na sifa, mtake kufuata muone Mungu anataka muishi nini. Nafikiri mtakuwa vizuri. Lakini hizi sifa za kusifiwa hizi ndizo zitakazoangusha wengi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.